Kwa kupigwa kwake tumepona. Uponyaji wako sio vita unayopigania wewe, alipigana yeye. Hiyo vita alimaliza yeye ili kukupa wewe opportunity ya kupiga vita. Ndio maana Paulo akasema vita nimevipiga, lakini ndio nini? Imani nimeilinda. Usianze kulinda imani kabla hujapiga vita. Ndio kanisani tunapouliziwa, tunapoambiwa kanisa, okoka, jilinde tu na dhambi, ndio anachohubiri. Mungu alikuokoa ili ujilinde na dhambi. Yesu alikuja alisema najilinda niwe mtakatifu mwana wa Mungu. Tungekuwepo sisi. Piga vita kwanza. Sikiliza, kuna moto duniani unaitwa moto ule, ukiwasha kiberiti unauona.
Amen. Ndio.
Huo moto unachoma tunajua.
Ndio.
Lakini huko moto unaitwa moto wa gesi.
Oh yes.
Unaujua? Hauonekani. Mtu anaungua amesimama hivi. Hauoni moto. Tena unaanzaga kuchoma ndani. Tofauti. Ule moto unatembea wa gesi. Unaweza kushangaa tu mtu anapiga kelele huko ndani. Hamuoni kitu. Unaitwa moto wa hewa. Hauonekani. Huo ndio moto ulionao wewe. Sio ule wa Elia ambao unaonekana huko pale mtu anaweza akakimbia.
Amen. Oh yes.
Ah ah. Wewe unaingia.